Naam, salamu alaikum ndugu zangu wana TV Kigongo, nikasema leo nije na njia moja kwa wale ambao wenye shida, tuache uvivu jamani, kwa sababu ndani ya kuacha uvivu kuna kuto kufanikiwa. Tupambane kwa jitihada mbalimbali ambazo ni nzuri zenye usalama. Sina maana kwamba ninadharau wasiojituma, hapana. Unajua kujituma ni kujenga maendeleo yako. Kwa nikasema leo nije na njia ambayo mtu unaweza kutumia kupambana kwa ajili ya kuyafikia malengo yako. Unaweza ukasoma surati Yasin. Utachukua udhu wako, ukishachukua udhu wako utasoma, utafanya istighfari, utamswalia Bwana Mtume mara 100 100, kisha utasoma la ilaha illa Allah mara 100. Kisha baada ya hapo utasoma Yasini mpaka kwenye aya inayosema salamu qaula min rabbir rahim, salamu qaula min rabbir rahim. Kishafika hapo utasoma mara 72. Kisha baada ya hapo utamswalia Bwana Mtume mara 111. Kisha baada ya hapo utatia nia yako. Baada ya kutia nia utamswalia Bwana Mtume mara tatu. Kisha baada ya hapo utaendelea mpaka mwisho wa sura ambayo inasema fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kisha baada ya hapo utamswalia Bwana Mtume, utatia nia yako, kisha ndo baada ya hapo utamswalia Bwana Mtume. Kisha mswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua yako utakuwa umefunga kwa siku ya kwanza. Utafanya hivyo ndani ya siku 3 au 7 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kama utakuwa hauna vifungo, mabalaa, nuksi, mikosi. Nishafundisha dua na njia za kujifungua, nishazizungumzia sana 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 sana. Ukiwa ni mfuatiliaji wa TV yetu Kigongo, utaona ni namna gani nimeelezea jinsi ya kujifungua vifungo. Unaona, nikasema kwa leo niweze kushare na nyinyi hichi kidogo nilicho nacho. Naomba ndugu yangu uweze kusubscribe na uweze kushare kwa ndugu na jamaa, ili kusudi kichopatikana hapa katika channel yetu pendwa TV Kigongo tunakuwa tunapata kwa urahisi. Ndio maana tunasema subscribe. Unapo subscribe maana yake ni kwamba kila ujumbe unaoingia kwenye akaunti lazima we utakuwa ni mwanamemba ambao utaweza kuwa kwanza kuona. Lakini kama utaangalia tu utadharau, hapana, ni ngumu. Kuna siku inaweza kupatikana kitu ambacho kizuri kwako chenye manufaa, ukajikuta wewe ni mtu ambaye umefeli na ukuweza kukipata ambacho kingeweza kukusaidia. Channel yetu hii TV Kigongo ni channel ambayo inahusika na mambo mbalimbali, masuala ya tiba, masuala ya maisha, pia mambo ya kuna matangazo ya biashara mbalimbali. Mathalan, wewe uenda ukanifanya biashara ukajikuta unaona hapa unakuta kuna fursa za biashara, mfano kuna handbag au maduveti au simu, mashuka kawaida, unaona hivyo, TV. Sasa ndani ya matangazo kama haya, ukiwa ni mwanamemba wa channel ya TV Kigongo, ina maana ni vyepesi mno sana kupata taarifa hizo na zikaweza kufanyaje, zikaweza kufikia. Manake hapa mambo ni mengi, sio mambo ya tiba tu, hapana, ni mambo mengi kwa yani kifupi kwamba inahusika na masuala mengi ya kijamii, unaona. Niseme tu wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.